Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kodi kwa Maendeleo kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Katika kipindi cha leo, TRA inaendelea kutekeleza mkakati wake maalumu wa kuwapatia elimu ya kodi wanafunzi wa shule za sekondari kwa kupitia vilabu vya kodi vilivyopo mashuleni. Leo, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Bwana Charles Kichere amehudhuria mahafali ya kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Misitu iliyopo wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Shule hii pia ina klabu ya kodi iliyofanya vizuri katika mashindano ya vilabu vya kodi katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani.
Excellence in academic and discipline is our priority. Good morning, teachers.
Morning. How are you?
We are fine. How are you too?
Very fine, thank you.
Okay, we are fine.
Thank you.
Okay. Good morning once again. My name is Salma Al-Hadi from Form 4 Science. I'm not alone, I'm here with my fellows.
My name is Brighton George Gao.
Together with
Khadija Abubakar.
We are here in front of you want to conduct an experiment concerning about titration. But the main aim of this experiment is to determine the number of water of crystallization in an alkaline salt. In whereby this is burette. Burette used to measure the volume of acid. This one, this is burette, and this one is pipette. Pipette used to measure a specific volume of base. This one is volumetric flask. Volumetric flask is used to prepare a standard solution from stock solution. We have two volumetric flasks, and also we have washing bottle. Washing bottle used for washing this apparatus after those experiments. And also we have filter funnel. Filter funnel used to pour a solution in a burette without spilling it. We have an beaker which used for mixing chemicals, and also we have an reagent, as I said before. One of our reagents is dilute hydrochloric acid, and also we have an alkaline salt which is sodium carbonate, as well as we have an indicator which is methyl orange. But the use of this indicator depends on the properties of that reactant. Maybe we mix a reaction between strong acid and a strong base. The best indicator which we use is methyl orange. But when we titrate strong base with weak acid, we use phenolphthalein indicator, but we are not provided here. Before the conducting, I forget this apparatus. This is white tiles. White tiles used for observing color during reaction.
Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Misitu anatoa maelezo mafupi kuhusu shule hii.
Taarifa fupi ya shule ya sekondari ya Misitu kwa mgeni wetu rasmi katika mahafali ya kidato cha 4. Shule ya sekondari ya Misitu ilianza rasmi tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2007 ikiwa miongoni mwa shule zilizojengwa na halmashauri ya manispaa ya Ilala kwa kushirikiana na nguvu za wananchi. Maana yake ninachotaka kuzungumza, shule za kata, nguvu za wananchi zilihusika sana. Kwa kipindi hicho shule ilipokea wanafunzi wa kidato cha kwanza Chaguo la pili wapatao 118 ambao hawakupata nafasi katika chaguo la kwanza. Shule ilianza chini ya uongozi wa kaimu mkuu wa shule ndugu Rehema Amasi, ambaye alipokea wanafunzi kipindi hicho hadi mwezi Septemba mwaka 2007 alipoletwa mkuu wa shule wa kwanza ndugu Erasto K. Muchwampaka ambaye kwa sasa ni marehemu. Ndugu mgeni rasmi, ni vizuri ujue idadi ya wanafunzi tulionao kwa sasa. Shule yetu kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 1132 ikiwemo wavulana 577 na wasichana 555. Maana yake ni kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Kwa upande wa walimu nina walimu 39 tu. Kati ya hao walimu 13 ni wa kiume na walimu 26 ni wa kike. Lakini kati ya idadi yote hiyo walimu 29, ndugu mgeni rasmi, ni walimu wa masomo ya sanaa, masomo ya arts. Walimu wa masomo ya biashara ni walimu wawili tu, na walimu wa masomo ya sayansi ni walimu 8. Shule yetu ina nidhamu bora sana kwa sasa. Hebu jipigieni makofi vijana wangu.
Kamishna mkuu wa TRA anatoa nasaha kwa wahitimu wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Misitu na kuipatia shule hiyo zawadi ya shilingi milioni 25 ili kuchangia ujenzi wa maabara ya kompyuta shuleni hapo.
Tunashuhudia vijana wetu wakihitimu kutoka sekondari ya Misitu. Ni jambo jema, mmewafundisha vizuri mpaka leo kufikia hatua hii. Na sisi tumekusanyika hapa kushuhudia matunda yenu walimu na wazazi pia, kwa sababu wanafunzi hawa wanalelewa na walimu kwa kiasi kikubwa, lakini pia na wazazi. Kwa hiyo kwa mara nyingine ni wapongeze wazazi pia na walimu wa sekondari ya Misitu kwa kazi hii kubwa ambao mmeifanya. Kwa jinsi ninavyoona hawa ambao walikuwa kwenye klabu yetu ya kodi, kwa kazi walioifanya mwaka jana nilivyohudhuria mashindano yale, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Ilikuwa nikae kwa muda mfupi kuyafungua na kuondoka, lakini walioanza kufanya wasilisho walikuwa ni Misitu. Nilivyoona kwa wasilisho lao nikafarijika sana na nikavutiwa sana. Nilikaa pale nikaa na wale wanafunzi mpaka saa 12 jioni, kwa sababu tu Misitu walifanya kazi nzuri sana wakati wamekuwa ni wa kwanza kuwasilisha. Sisi TRA tumeanzisha vilabu vya kodi katika mashule mbalimbali kwa sababu moja kuu ya kutaka kuwajenga vijana wetu hawa wakiwa bado wadogo waweze kuelewa umuhimu wa kulipa kodi kama ambavyo ametueleza hapa. Tunasema tumkunje samaki bado angali mbichi, ili waweze kuelewa umuhimu wa kulipa kodi, faida za kodi, na waweze kuelimisha hata wazazi wao. Nyinyi nyote ndugu zangu mnaelewa, wazazi na wanafunzi pia, umuhimu wa kodi hatuwezi kusisitiza zaidi. Mnaona kodi ndizo ambazo kama walivyosema, wametoa ujumbe mzuri sana. Kodi ndizo ambazo zinajenga mabarabara, zinajenga shule, zinajenga viwanja vya ndege, zinanunua madawati. Kodi zetu zinafanya mambo mengi. Kwa hiyo umuhimu wa kulipa kodi hauwezi kusisitizwa zaidi ya kusema kwamba kodi inatakiwa ilipwe kwa maendeleo ya nchi yetu, ili kwa pamoja tuweze kulijenga taifa letu la Tanzania. Hatuwezi kuendelea kuwa tegemezi, tunatakiwa tulipe kodi kwa wakati na kila aina ya kodi ilipwe ili kuiwezesha serikali yetu, hasa serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iweze kutimiza malengo yake. Kwa hiyo tunategemea hawa wanafunzi wetu watatusaidia sana kuelimisha wazazi wao na wanafunzi wenyewe kujielimisha, kujua umuhimu wa kulipa kodi. Mnajua tunasema kitu kimoja kwamba ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ni muhimu kwa watu wote. Kama una biashara yako ukiuza toa risiti.
Nimesikia kuna wafanyabiashara jasiriamali wadogo hapa, na wenyewe msiache kutoa risiti, na wale mnaonunua msiache kudai risiti. Ili kuimarisha elimu ya lipa kodi katika nchi hii, Mamlaka ya Mapato inawasiliana na vyombo vingine vya elimu katika nchi, vyombo vya serikali katika nchi hii, ili kuhakikisha kwamba elimu ya kodi sio kwa vilabu vya kodi peke yake, bali elimu ya kodi inafundishwa katika shule za sekondari, iweze kuingia katika syllabus ya shule za sekondari mpaka vyuoni. Kwa hiyo tunafanya juhudi hizo, na muda si mrefu tutakubaliana na wenzetu serikalini kuhakikisha somo hili la kodi linaanza kufundishwa kuanzia shule za msingi mpaka sekondari. Tunaamini kwa kufanya hivi basi tutapata taifa la watu ambao ni wazalendo na waweza kulipa kodi kwa hiari. Nitoe wito kwa ndugu zangu wote ambao mko hapa kwamba tulipe kodi, kodi za majengo, lakini pia ukinunua udai risiti, ukiuza toa risiti. Katika hii tumefikia hatua kwamba wale ambao wanahitajika kuwa na mashine wamekuwa nazo. Tuna tatizo moja, matumizi sahihi ya mashine za EFD pamoja na wananchi kudai risiti ili kuweza kuhakikisha kodi za serikali zinalipwa. Ndugu wahitimu, nimesikiliza risala yenu na kuisoma pia. Nimeona kuna changamoto nyingi ambazo mnazo, na nataka kusema kwamba hizo changamoto haziwezi kuisha kwa siku moja na wala hatuwezi kuzimaliza kwa siku moja, na changamoto hizo zitamalizwa kwa wenzetu, kwa ndugu zetu na nyinyi, kuhakikisha kwamba kodi zote stahiki zinalipwa ili kodi zile zirudi kusaidia shule kama hizi, kujenga vyumba vya madarasa, kujenga vyumba vya walimu, kujenga nyumba za walimu, kujenga maabara za kompyuta na maabara za science, ili tuweze kuwa na wanasayansi wazuri hapo baadaye. Lakini kwa sababu mmeniita hapa leo, nikasema mimi nitakuwa balozi wa Misitu Sekondari. Mmesema hapa kwamba kuna changamoto. Kwa mujibu wa risala zenu, nasema mnaamini kwamba zipo ambazo nina uwezo nazo na nyingine ambazo sina uwezo nazo, lakini naweza kutafuta wafadhili, mashirika, wadau wanaweza kusaidia kuzitatua ili kuipeleka sekondari ya Misitu kuwa moja ya shule ambazo zinafanya vizuri sana iwapo changamoto hizo zitatatuliwa. Kama nilivyosema hapo awali, mimi nitakuwa balozi wa Misitu, nitaenda huko kuwatafutia wafadhili ili tuweze kutatua changamoto hizi. Lakini sasa na mimi nianze kwa kusema tunaenda kwenye karne au tuko kwenye karne ya sayansi na teknolojia. Inabidi wote tuelewe teknolojia, tu embrace teknolojia, bila hivyo hatutafika kokote. Nimesikia mwalimu alivyokuwa anasoma taarifa yake hapa akasema ana shida ya chumba cha kompyuta, nikasikia mnashangilia sana. Inaonyesha kwamba kuna uhitaji wa haraka wa kuwa na chumba cha kompyuta, na bahati nzuri katika ushindi wenu tuliwapa pia kompyuta. Basi niseme kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania itatoa shilingi milioni 25 kwa ajili ya kujenga chumba cha kompyuta ili muweze kuwa na hicho chumba, muende muwe mnafanya majaribio, mnajifunza na kompyuta huko. Nadhani tukishajenga chumba na kompyuta, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia zitapatikana, ili tuwe na kompyuta lab nzuri sana katika shule yetu ya Misitu Sekondari. Mkiamua hicho chumba mnaweza mkakiita cha kupewa laboratory au vyovyote vile, kwa sababu cha kupewa ni shujaa wetu wa kodi wa TRA. Na yeye kwa kweli ndio amenifanya mimi leo pamoja na wale wenzake nije hapa Misitu Sekondari pamoja na kazi zangu nyingi, lakini kasema alifanya kitu kikubwa kwa ajili ya mamlaka, kwa ajili ya kutetea kodi, kwa ajili ya kutetea elimu. Nikasema lazima na mie nije nimuone akiwa anaondoka, tuagane naye. Huko mnakoenda, msiache kuendeleza elimu ya lipa kodi, msiache kufungua vilabu Vya kodi katika shule hizo mnazoenda. Najua mtafaulu wengi na mtatawanyika. Kwa hiyo nategemea kwamba kuona misitu inasambaa na vilabu vya kodi vinasambaa kwenda hizo shule zingine mnazokwenda kujiunga nazo.
Wahitimu nao wakatoa elimu ya kodi kupitia mchezo wa kuigiza kuhusu kodi ya zuio.
Hapa nitakupa 54,000, alafu 6,000 nitachukua kama kodi ya zuio, kwa sababu kodi ya zuio ni 10% na 10% ya 60,000 ni shilingi 54,000. Sawa mke wangu? Na utamaliza manyumba kama nilivyokuambia, sawa?
Usijali mama.
Nataka nipeleke ofisini. Haya, kweli.
Aya.
Pia usisahau kupika supu ya maharage mke wangu.
Usijali. Nilijua utasema.
Odi, odi, odi.
Oh, karibu, karibu, karibu.
Odi. Jamani, muda wote napiga hodi na maana unisikii hapa, chukua na pati ya kwako, sio kilichonileta hicho.
Mama mwenye nyumba, shikamoo.
Na hisi unajua sasa hivi saa ngapi?
Saa 4, saa 4.
Saa 4, saa 4. Kwa hiyo nimekuuliza saa ama vipi? Sikiza nikwambie, tulikubaliana ikifika asubuhi na mapema uwe tayari umeshaniletea pesa yangu. Na leo ni tarehe 30, sasa hivi ni saa 4, mpaka sasa hivi hujaleta pesa. Unategemea nini?
Salamu kwanza, mama mwenye nyumba ndo.
Salamu sio pesa, nachotaka pesa yangu. Salamu ndio itanijengea nyumba. Fanya haraka, na nimemwacha mume wangu nyumbani, sawa?
Basi usijali na kuletea.
Haraka basi.
Zenyewe sio atanielewa huyu mama. Hizi hapa mama. Samahani kwa kukucheleweshea.
Hey, mbona umenipa shilingi 54,000? Hivi mimi ndo maana sikutaka kabisa kupangisha nyumbani kwangu, sikutaka. Tulikubaliana unipe shilingi 54,000.
Shilingi 60,000 mama.
Sasa mbona unanipa shilingi 54,000?
Amekata kodi ya zuio, mume wangu amewasilisha mamlaka ya mapato TRA.
Amepeleka mamlaka mapato TRA. TRA ndio aliwapangisha.
Hapana mama mwenye nyumba.
Sasa nikwambie kitu, kama TRA ndio aliwapangisha, mimi tulikubaliana na TRA au nilikubaliana na nyie?
Samahani mama mwenye nyumba wangu.
Sasa hivi nataka pesa yangu, sitaki kitu chochote.
Majirani zangu, kuna nini hapa?
Sikiza nikwambie, wewe kwanza unapita una shughuli zako nyingine.
Nimesikia kuna makelele muda mrefu, nimeamua kuja kusikia makelele yako.
Maana hapa kuna msala tena sio nchi. Sikiza nikwambie, huyu bwana na mme wake tumekubaliana kila mwisho wa mwezi wanipatie shilingi 60,000 kama kodi ya nyumba nimewapangisha. Lakini cha ajabu leo nafuata pesa yangu wananipa shilingi 54,000. Afu sikiliza jirani nikwambie, eti ananiambia shilingi 6,000 wamekata sijui kodi ya zuio, sijui wamepeleka ofisi za mamlaka ya mapato TRA. TRA ndio waliwapangisha jirani, wewe ungekubali?
Sikiliza jirani yangu, nikuelezee vizuri sana.
Aha.
Mpangaji wako yupo sahihi kukupa shilingi 54,000.
Hey, kwa hiyo wewe na huyo wote mmepanga kunidhulumu au?
Hapana, sikiliza nikuelezee, sikiliza nikuelezee.
Sasa nieleze vizuri kabisa.
Yaani kukupa 54,000 anamaanisha kwamba amekata 10% kama kodi ya zuio, ambapo 10% ya shilingi 60,000 ni 6,000. Na ukichukua shilingi 60,000 ukitoa 6,000 inabaki 54,000. Ndio maana sasa kakupa 54,000 wewe, alafu 6,000 mume wake amepeleka mamlaka ya mapato Tanzania.
Kodi ya zuio, kodi ya zuio ndio nini sasa?
Sikiliza jirani yangu, kodi ya zuio unafahamu ya kwamba watu wanawekeza katika swala zima la upangishaji, na mtu tu akifanya upangishaji katika rasilimali nyumba au ardhi katika kipindi kizima cha mwaka, endapo anapokea mapato kwa mpangaji wake kiasi cha shilingi 500,000 na zaidi, anastahili kukatwa 10% kama kodi ya zuio. Na wewe tuchukulie mfano mzuri wewe mwenyewe kwamba kila baada ya mwisho wa mwezi umekubaliana shilingi 60,000, inamaanisha kwa mwaka unapokea shilingi 720,000. Hivyo anabudi kila baada ya mwisho wa mwezi kuzuia 10% kupeleka mamlaka ya mapato Tanzania, sio katika nyumba tu, hata katika ardhi.
Sasa kwa hiyo hiyo kodi ambayo inakatwa mimi nanisaidia nini?
Yaani hiyo kodi ina faida kama kodi zingine. Tuchukulie mfano, unaona hapa mtaani kwetu juzi juzi tu hapa hospitali imetoka kujengwa, si umeona? Hiyo hospitali imejengwa kwa kodi kama hii.
Ndio.
Hata hapa kijiji cha jirani pia kuna shule imejengwa, si unakumbuka?
Ehe. Ndio.
Na shule imejengwa kwa hivyo hivyo kwa sababu ya kodi kama hii.
Kumbe kodi ndogo ndogo kama hizi sometimes zinaweza kuleta faida katika jamii.
Yaani zina faida kubwa sana.
Basi sawa, asante sana jirani. Asante sana kwa elimu ulionipatia. Unajua mwanzo sikuwa kabisa na elimu kuhusu swala la kodi ya zuio, na ukizingatia hawa ndio wapangaji wangu wa mara ya kwanza kabisa. Asante kwa elimu ulionipatia. Ningependa kutoa wito kwa wamiliki wa nyumba na ardhi ambao wapo hapa mnanisikiliza. Inatakiwa mkate kodi ya zuio kwa sababu kodi ya zuio
Cha kuzingatia.
Naomba tuanze na zawadi kwa wanafunzi wale ambao walionyesha ufaulu mzuri. Kati ya wanafunzi kuna mwanafunzi ambaye yeye alikuwa bora mara zote, maana yake yeye huyu ni bingwa wa wote, naye ni Richard M. Sago. Kuna wanafunzi wale walionyesha umahiri kwenye idara mbalimbali, nao tumewaandalia vyeti na tunatambua jitihada zao. Tunaanza na wale wanafunzi ambao walionyesha ubora kwenye uongozi. Kwa upande wa kiume ni Edwin Rweyemamu. Kwenye upande wa michezo, upande wa kike ni Zainabu Mofi.
Ukafika wakati wa kupokea vyeti ambapo walimu na wanafunzi walioipeperusha vizuri bendera ya shule ya sekondari ya Misitu katika mashindano ya vilabu vya kodi yaliyopita wakapata vyeti vya kutambuliwa umahiri wao katika mashindano hayo.
Wakutanisha wanafunzi wetu yanayohusiana na kodi yalikuwa kati ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Ninapozungumza mkoa wa Pwani, zipo shule nyingi zilizoshiriki: Minaki, Kibaha, Tumbi na kadhalika. Tutakuwa wanyimi wa fadhila hawa walimu kama tusipowatambua. Kwa hiyo tumewaandalia vyeti maalum pamoja na bahasha ndogo. Tutambue shukrani kwake Ashura Abubakar Bihongo. Kwenye kundi zima la kodi alikuwepo Mwalimu Rehema Salumu Mbwana. Wanafunzi maalum walioipaisha Misitu Sekondari, Zawadi J Elimboto. Hao ni wahusika wa Tax Club. Richard Sagwe.
Kwa hakika hichi kitu nimekifurahia sana na ni kitu ambacho sikitegemea, kwa vile yani nashindwa kuelezea, kwa maana hata furaha nilionayo nashindwa nielezee namna gani, maana nilikuwa nikitumia jitihada kubwa sana katika swala zima la kusoma, na hata inafikia sometime nyumbani narudi jioni wananionea huruma, wanasema Richard, yani unabadilika, hata mwili unakuta unaishi, yani ule mwili wangu halisi unapotea. Hadi juzi narudi nyumbani ananiuliza, vipi, mbona unaonekana ukonda sana, mwili mkono mzima hapa nikikuonesha mbu ndo zilizojaa kwa sababu ya kusoma.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana, hata hivyo si kwa akili zangu, ni Mungu tu amenipa neema hii, maana wengi wapo wanaojitahidi kusoma lakini bado wanashindwa kufikia kiwango nilichokifikia mimi. Kwa hiyo kikubwa zaidi namshukuru Mungu pamoja na wazazi wanaoendelea kunisapoti, walimu ambao hawaachi kunitia moyo kila utakapoona wananitia moyo. Kwa hiyo hayo ndio yangu tu ambayo ningependa kushukuru, lakini siwezi kusahau kimoja kwa ajili ya kamishna ambaye ametutembelea siku ya leo. Yaani nimeenjoy sana, nilijisikia furaha sana kumuona kamishna kutembelea, maana alituahidi na kweli ametimiza ahadi yake.
Kwa majina naitwa Zari Joseph Elimboto kutoka shule ya sekondari Misitu. Nimepata cheti cha Mwana Taxi Club, yaani TRA. Cheti hiki cha TRA nimepewa kama mshiriki ambaye nilikuwa nikieleza mambo ya kodi, maana ya watu walipe kodi, watu wataponunua bidhaa wadai risiti, na watakapouza bidhaa watoe risiti. Hii inamaanisha kuonyesha maendeleo ya taifa letu. Endapo tutapokuwa tunachukua risiti au tunawahamasisha watu kutoa risiti au kutoa kodi za pango, inamaanisha kwamba tutaweza kuendeleza taifa letu nikawa taifa la viwanda.
Mimi ni memba wa Tax Club katika shule ya Misitu Secondary School na mimi ni mhitimu wa kidato cha 4 kwa 2018 na nimeshakuaga mwana tax bora 2017 katika tukiwa tumeshinda best presentation katika mashindano ya Tax Club. Pia katika siku ya leo tunafurahi sana kuwaona Mamlaka ya Mapato Tanzania wakija kutufariji na kutuaga kwa wanafunzi wa kidato cha 4. Kwa hiyo tumefurahi sana, tunatamani sana waendelee kuja hapa Misitu kila siku na kila wasaa.
Majina naitwa Salma Ali Haji, nimeshinda cheti cha kodi cha klabu ya TRA. Tumepewa hichi cheti kutokana na juhudi zetu ambazo tumezifanya katika swala zima la kodi. Pia vile vile kutokana na usaidizi wa walimu wetu tumepata elimu bora ambayo imetusaidia sisi kama wanakodi, tumejua umuhimu wa kulipa kodi katika taifa letu. Naahidi kwamba kwa elimu niliyoipata katika TRA nitasaidia na nitatoa elimu kwa watu wengine kuhusu swala zima la kudai na utoaji wa risiti, kwani risiti hizo ambazo wao wanadai na kutoa zinasaidia katika kuongeza mapato katika taifa letu, hata katika serikali yetu hii ya viwanda.
Mtazamaji, TRA inaamini kuwa kuwapatia elimu ya kodi wanafunzi wa shule za sekondari ni njia mojawapo ya kujenga kizazi kitakacholipa kodi kwa hiari na hivyo kujenga taifa lenye watu wanaolipa kodi kwa hiari kwa maendeleo ya taifa. Kwa leo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Kodi kwa Maendeleo. Ungana nami wiki ijayo siku na muda kama wa leo. Mamlaka ya Mapato Tanzania inaendelea kusisitiza, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kwani kutokudai na kutokuchukua risiti ni kosa kisheria. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.